Police in Dandora, Nairobi County are intensifying investigations into a growing theft of electricity meters. Residents have reported being defrauded by thieves who collected money from them, promising installation of meters that were stolen from Kenya Power.
Wakasema ati niko na deni sijui 178 sijui ngapi. Alafu wakasema niko zero. Wakasema hivi ati nilipe nusu, hiyo ingine niende nilipiwe na Kenya Power. Nikasema siwezi toa ndururu hata kama ni milioni, niko na right ya kulipa Kenya Power juu nimetumia stima. Ile ingine token ziliibiwa, na hizo token ni watu wanachukua. Ukienda phase 5, karibu phase 5 yote, phase 3, phase 4, phase Sharp Corner, kila mahali token zinaibiwa.
Thefts of electricity meters have surged across the city, prompting urgent action.
Tumewaleta police station, lakini ile kitu imetusumbua sana. Tunaomba watolewe nje, raia iwaone, ndio wakiwaona kwa ploti wanajua hao ni waizi. Lakini askari mwenyewe amekataa. Sisi tulifanya heshima, hatukuwaguza, tuliita askari wakuja wakashikwa.
Kenya Power employees met with Dandora District Commissioner Thomas Bett to map strategies to curb the menace.
Kuwa wako kwa maplot wakiitisha watu pesa, unaweza tanganywa, uko na deni, tupatie pesa fulani. Wakati umetoka hivyo, hao ndio wana njia bila wataingia hapo. Kesho yao tunapata hatuna nini token zetu.
Residents welcomed the initiative, hoping for faster resolution and recovery of public funds.
Polisi watusaidie, Kenya Power wenyewe wawe na vile wanaweza detect mita. Tukienda huko kuripoti mita yetu, tukuje tuone mita yangu ndio hii leo wamepata. Hakuna mita yangu ile nimeripoti huko hata moja nipate, ndio hii wamepata, na bado zinaibiwa tu, zinaenda wapi? Tu zinawekwa tu kwa manyumba tena. Kenya Power itatusaidia namna gani?
One suspect has already been arrested and is believed to have connections with Kenya Power.
Wameshikwa watu watatu, mmoja ametoroka.
Tukienda kwa Kenya Power nasema hawana hizo token. Hawafuatiliagi. Maobi tumejaza tu maobi kwa mfuko na watusaidiagi.
Na watuambie ile process tunafaa kutumia. Kama kuna makosa, ile process tunafaa sisi kutumia ndio tusiwe harassed na hao watu, sababu wanakuja wanakuambia hii token yako haiandamani na majina, huna majina. Na sasa na sijaiba mimi, hao tu wa Kenya Power ndio walitupatia hizo token wakati wa Kibaki. Sasa ukiambiwa haina jina na wewe sio wa Kenya Power, utajua aje?
Authorities are warning residents to report any suspicious activities and avoid paying for meter installations outside official channels.
Ikawa wametuelezea namna ya kutambua wafanyakazi halisi wa Kenya Power ambao watatembelea wananchi. Tunawaomba wananchi waweze kuwa makini. Yeyote ambaye atakuja kwa ploti akijidai kwamba ni mfanyikazi wa Kenya Power aweze kuwasiliana na sisi ama apige star 977# na kuangalia kama kweli credentials za huyo mtu anatoka Kenya Power. Waweze kupata information na kujua.
Police say they will continue investigations to dismantle the syndicate and prevent further exploitation of Nairobi residents.